Simba na Njombe Mji jumla shilingi milioni 26,265,000 zilipatikana, ikiwa ni tiketi za VIP A 900 na 400 ambazo ni shilingi 10,000, tukapata milioni 9 na elfu 40. Lakini mzunguko ambao ni shilingi 5,000 kulikuwa na shilingi milioni 17,225,000 sawa na tiketi 3,445. Na hapo kulikuwa na VAT ambayo ni milioni 4 ilikatwa na gharama ya tiketi milioni 1,260,000. Na watu wenye uwanja wakapata milioni 3,149,771. Timu ya nyumbani ambayo ni Njombe Mji walipata milioni 8,399,390 na timu ya wageni ambayo ni Simba ilipata milioni 4,199,695 na mgao mwingine ukawa ni wa TFF ambao walipata milioni 1,049,000. Bodi ya ligi walipata milioni 1,889,000. Gharama ya mchezo ilikuwa ambayo ni 7% ni shilingi milioni 1,469,893 na baraza la michezo walipata 209,984 na chama cha mpira 629,954. Hiyo ndio shedu ambayo tulikuwa imeandaliwa ya mapato ya siku hiyo. Sasa ukiniuliza upande wa mechi na Yanga, siku ya mechi na Yanga, jumla ya pesa ambazo zilikusanywa ni shilingi milioni 39,210,000, ambapo VAT kulikuwa na milioni 5,981,000. Kulikuwa na gharama ya tiketi milioni 2,760,000. Alafu kulikuwa na wenye uwanja walipata milioni 4,570,000. Kuna timu ya nyumbani ambayo ni Njombe Mji ilipata milioni 12,186,087. Away timu Yanga walipata milioni 6,093,000. TFF walichukua milioni 1,523,000. Bodi ya ligi milioni 2,742,000. BMT 304,000. Gharama ya mchezo milioni 2,132,000 na chama cha mpira mkoa 914,000. Kwa hiyo hayo ndio mapato ya vilabu hivi vikubwa kwa ajili ambavyo yalipatikana. Sasa utaona tofauti hapa. Siku ya mechi ya Yanga tiketi zilikuwa zinauzwa milioni 15,000 na watu 994 wakaingia, na mzunguko ilikuwa 5,000, watu 4,860 wakaingia. Kwa hiyo kuna utofauti wa rate hizi, tulishauriwa tupunguze na rate zilizokuwa na mechi ya Njombe Mji na Simba.